Mwezi mtukufu wa Ramadhan umekuja na baraka tele kwa ndoa ya Bakari Kombo na Sikukuu, ambapo walifanya harusi mwezi mmoja kabla ya Ramadhan jijini Mombasa. Licha ya kukosa ajira, waliamua kusimamisha upendo wao kupitia ndoa ili kujiweka mbali na mazoea ya ndoa za come we stay kinyume na dini ya Kiislamu. Mwanahabari wetu Fatma Bugu anatueleza maisha ya wanandoa kipindi hiki cha Ramadhan.
Ndoa ya Bakari Kombo na Sikukuu Amani ilifanikishwa na shirika moja kutokana na vikwazo vya kifedha vinavyowakabili wanandoa wengi wapya. Mnamo tarehe 1 Februari mwaka 2025 katika uwanja wa michezo wa Sirani, wawili hawa walikuwa miongoni mwa wanandoa wapatao 100 waliopunguziwa gharama ya harusi.
Sikuwa vizuri kiuchumi na ilinibidi ile shyness niweze kuitoa ili niweze kuangalia mbele, kwa sababu mimi ndo nitaishi mimi na mke wangu.
Unapopata mumeo, anapokuweka ndani, unapata heshima kubwa. Japo aliponooa bado alikuwa hajajaliwa kupata kazi, mpaka sasa hajapata, lakini tuna imani kuwa atapata.
Mapenzi kikohozi bila shaka hayawezi kufichika. Ndiyo mapenzi ya Bakari na Sikukuu hivi sasa. Mwezi mtukufu wa Ramadhani unapoanza, wanasema mengi yamebadilika. Kwa Sikukuu, Ramadhani ya kwanza katika ndoa akiwa na miaka 23 imekuja na majukumu mapya na kugeuza ratiba yake ya kila siku.
Nilipokuwa nyumbani mimi nilikuwa nakaa mpaka time yangu najisikia, kama nitajisikia kupika nitapika, kama sitajisikia namwachia mzazi. Lakini kwa sasa ni lazima nimtayarishe mume wangu, lazima mpike iftari, yani kila kitu yanibidi nifanye mimi.
Kuja kwao pamoja ni dhihirisho tosha kwamba ndoa inaweza kumkuza mtu katika imani, kwani hivi sasa kuna mengi ambayo wamelazimika kuyafanya kwa pamoja.
Mume wangu huwa ananikumbusha sana kuswali. Yeye ndo huwa ananiamsha in fact. Naam, kuswali, ananifundisha Quran, maana mimi sijui zaidi, yeye yajua zaidi. Tunaswali wote, tunakula pamoja.
Kuna baadhi ya sema walikuwa tukifanya ibada tutaile twataka time ile twajisikia, lakini tokea kuingia kwenye hili jambo, yani tumekuwa tuna hamu ya kutaka kuijua ile dini.
Ibada hizi za pamoja wanasema zimeimarisha sio tu imani yao bali pia zimedumisha uhusiano wao kama wanandoa.
Kuna utamu wa kuwa na mke katika huu mwezi wa Ramadhani, unapikiwa, hautakuwa tena kwa mama ntilie, utakuwa kuna mtu wa kukupokea nyumbani.
Mi naona tutafika mbali. Maana kama tulipendana tulikuwa hatuna, tukijajaliwa kukipata tutaendelea kupendana.
Wanandoa hao wanatumai kwamba kujitolea kwao na uvumilivu wao kutazaa matunda na maisha yenye mafanikio si haba. Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.